Nimejaribu kutafuta pesa kila mahali. Nimewapigia marafiki na nimewabipu ndugu wenye rekodi nzuri na mimi, lakini nimeambulia patupu. Sijapata hata senti 5 zaidi ya kupigwa kalenda na kupewa pole.
Naomba uwe na subira Nasma. Mambo yatakuwa sawa.
Mpaka lini? Nakuuliza, hayo mambo yatakuwa sawa lini? Baba yangu ni mgonjwa na anahitaji dawa, halafu unaniambia nivute subra. Subra? Au unataka hizo dawa kazinywe kaburini?
Sina maana mbaya, ila nimesema hivyo kwa sababu kuna pesa naitegemea. Subiri nimalizie kutype hii script, alafu kuna kiasi cha pesa nitaingiza.
Tangu umeanza kuandika, hujawahi kupata hata mtu tu kukuulizia maendeleo ya kazi yako. Na leo unazungumzia masuala ya mteja na pesa. Toka lini hizo script zako zikawa biashara inayolipa kwako?
Si ndio nimeanza hivyo. Na kuna mdau amenicheki anaonekana yupo serious.
Maliki, mimi sina muda wa kupoteza. Chukua hiyo laptop ukaiuze ili mimi nipate pesa ya kumnunulia babangu dawa.
Unaongea nini Nasma? Hii mashine ndo nyenzo pekee ninayoitegemea. Wewe unadhani mafanikio yatakuja vipi kwa mkulima ikiwa atauza jembe lake?
Bwana sikiliza. Mimi nimeshachoshwa na ahadi zako. Hapa nilipo siwezi tena kusubiri. Sasa kwa kuwa unaionea uchungu hiyo nyenzo yako, basi acha mimi nikatumie nyenzo yangu kutafuta pesa ili babangu apate dawa.
Taenda kuuza hii mashine.
Unasubiri nini? Amka uende, hatuna muda wa kusubiri Maliki.
Subiri kidogo basi nihamishe matilio yangu. Au unataka niuze tenga na mzigo wake? Mchezaji nauza kiatu changu. Yaani haina tofauti na mkulima kuuza jembe lake. Na ni sawasawa kabisa na kiongozi kuuza nchi yake. Hii mashine nimeipata kwa tabu sana. Nimejichanga na kubangaiza visenti karibia miaka 2 na sikuweza kutimiza pesa ya kununua mashine mpya. Huyo mwandishi bila laptop ni mwandishi gani sasa? Zama za kuandika kwenye makaratasi zimepitwa na wakati, kwa kuwa programu zote za kuandikia zinapatikana kwenye laptop ama zile simu za touch ikiwa unaweza kuzimiliki. Halo. Sawa basi nakuja hapo muda sio mrefu. Watu wapo fasta sana kununua vitu vya watu, na haswa pale wanaposikia una shida, basi hapo ndipo wanapopigilia msumari wa moto. Kitu cha thamani watataka kukinunua kwa bei ndogo ili wakuulize vizuri.
Asante sana kwa moyo wako Maliki. Najua unaumia kuuza kifaa chako cha kazi, lakini Mungu ni mwema, atakupa kingine.
Nenda kamnunulie dawa.
Nilitaka kununua na kuzituma, lakini sasa nitakwenda mwenyewe. Ubaki salama Maliki wangu.
Kila la heri Nasma.
Jamani, nimekwambia baada ya dakika nitakuwa hapo. Bwana, usiwe hivyo na wewe. Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwa kumaliza mkia tu. Acha zako bwana. Sawa. Ashura huyo.
Nakuona unazidi kupendeza mwenyewe.
Nipendeze wapi mimi? Labda wewe, maana sio kwa kung'ara huko.
Mimi naenda huku mwenzangu.
Na mimi naingilia hapa.
Ehe, kwanza unaenda wapi?
Nitaenda wapi kama sio kuonana na Hamza?